Kitu gani kwamba kilikuja kukufanya wewe sasa basi mimi naachana na madawa?
Vitu vingi sana. Kwanza mimi naweza kusema kama nilikuwa naambiwa kuna Mungu, baki wakati natumia soka nilikuwa siamini, lakini huyo Mungu mwenyewe nilikuwa kana bishana naye, umeona Lakini nimekuja kuamini kama kweli Mungu yupo, kanichagua, umeona. Kwa sababu mimi nilikuwa ananipa lakini sitosheki na siriziki, ushanifahamu, na anasaidia vile vile, sipeleki shukurani kwake, ushanifahamu, na anabishana naye, maana yake naweza kusema hivyo, umeona, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu yeye anasema yeye kwetu sisi hahitaji, basi sisi wahitaji kwake, umeona, si ni bali wahitaji kwake. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa nikifanya namkosea, lakini sasa imefika stage nikasema do, bwana, kuna Mungu wa mambo ninayofanya haielekei kabisa na dini, umeona. Na hapa natoka katika track kwa sababu mimi nimezaliwa saa 24 swala 5, nimuombe Mungu ndio nilionitoa duniani, umeona. Lakini sasa yote nilisahau, yani nilikuwa naishi kama mnyama porini. Matokeo nafikiri hapo nitapata mzigo. Mimi nilikuwa nikimwona mtoto na herini ile kavaa, basi napiga hesabu zile herini si gold zile, nimtafutie kibiskuti cha shilingi 100 200 nimvue, ushaona. Kwa hiyo sasa hivi nikisikia zana hivi basi mwili unasimka, si umeona. Alafu adhabu zake siziwezi, sio, nakaa nastaghfiru sana Mungu atasame, kwa sababu kuna watu mwakosea huwajui, lakini namshukuru Mungu kuna watu ukiwaona, bwana hii vipi, nimekusamehe bwana, yani siamini kabisa mtu anakuomba bwana nimekusamehe. Kwa hiyo namshukuru Mungu alhamdulillah, anazidi kunisafishia kutokana na muomba na namwabudu, umeona, na naona majibu yake, sio ya
Watumiaji wengi mara nyingi huanza na kwao ama huanza na yeye mwenyewe, labda kama ana mali au chochote kile kuanza kuuza, halafu ndo akaingia mtaani. Labda kiupande wako ulikuwa na asset gani ambazo zilipotea kipindi hiko unatumia madawa ya kulevya?
aseti zangu nyingi tu nishauza kila kitu, baki mwisho naambua ilifika stage ile jizi yangu mwenyewe nimejiibia mwenyewe, sio. So ndani nimeuza vitu ndani mpaka suruali nishauza, mimi naona kama ndani imo, unaona. Kwa hiyo ukiniambia hivyo yani nikikaa nikikumbuka sometime mpaka siku ya mzazi wangu anambia, mwanangu hebu angalia majumba umezaliwa umeona, nimeyashtukizia, basi ujue haya yote yatakuwa makuu makuu, yako itakuwa mpya. Kwa hiyo nina imani vile vitu vile kwenda ile pati nyingine, kuna pati nyingine Mungu kaniwekea zaidi ya ile imani nilikuwa nayo. Na mimi sasa hivi Masudi nikikuona na gari la milioni 100, basi mimi langu mimi nitakuwa jipya milioni 300. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na gari, si Honda, si maisha fulani na nini. Lakini mimi nasema mamangu yuko hai, nashukuru. Mimi mwenyewe niko hai, mikono inafanya kazi, macho yanaona, miguu inatembea, mashikio yanasikia, mdomo ndo kama unaongea. Kwa hiyo mimi nasema alhamdulillah, najua kila kitu kitakuja, sio kwa kutafuta. Umeona? Sababu kuna vitu nilikuwa natafuta, nafikiria before nilikuwa na force, sasa hivi vinakuja kwa kudra za Mwenyezi Mungu, umeona. Kwa hiyo naamini kuna vitu vizuri kuliko vile vilopita. Na hakuna mteja, sio kudanganya mtu yote kwamba hajawahi kuuza kitu chake au kuharibu anapoishi au mwao. Ushaona? Kwa sababu mimi nilikuwa mbali kwa nyumbani huko mbali, lakini vyangu mwenyewe sasa ni vingi nimeuza. Yaani sasa hivi mimi ndo naanza kujibrandi upya. Umeona? Na inakuja sometime na mbona natakiwa tusifikirie, kwa sababu ukifikiria ndo unazidi kujiumiza, sio? Kwa hiyo mie sifikiri sana, nisipi nafasi hiyo sana. Unajua stress zikizidi ni hatari, umeona? Kwa hiyo pale unaweza kujenga vitu vingi ambavyo unaweza kujipa container 29 kwenye kichwa chako na kati kichwa yenyewe kichanga. Umeona? Kwa hiyo ndio vishapita, najua vitakuja vingine vizuri kuliko vile, sio inshallah.
Naam, vimepita, lakini tuangalie sasa maisha ya soba. Huku soba ulipelekwa ama ulifusiwa ukakamatwa lazima uende soba sasa ukaanze kutumikia?
Mimi nikisema ni mtu ambaye mmoja nina bahati, na bahati kweli si masiara, sio. Na bahati watu nasikia wanazichezea, na mimi Katika watu ambao ni bahati nilikuwa nazichezea mmoja wapo, lakini ikafika stage, kumbe bahati unaichezea namna hii, na bahati ukiipata uingeinge kama yai inakuwa namna hii. Basi safari ndio umefika, kumbe bahati ndio ipata hii, itafika stage itaniponyoka, na ikiniponyoka aiza kwerekwe au kama watu wamekatakata kupitia katika kipolo wametupwa forozani, Mungu ndo alikuwa anajua. Lakini nikasema hapa sasa hivi sichezee shilingi chooni, umeona? Kwa hiyo mara kwanza mzazi wangu alikuwa ananilipia, ya pili nimelipiwa, ya tatu nilisaidiwa, umeona, na huu mmoja yani yeye. Lakini ya nne nilikutana na marafiki zangu, kuna mmoja anaitwa Sabri maarufu Dogi, afu kuna mwingine anaitwa Junedi, kuna Abramani Jelbert yao, kuna Juni, kaka zangu unaweza kusema au bwana, ndio watu walikuwa wananiangalia sana jamaa, mimi nipate recover, umeona, na sitokosa kutoa shukrani kwa Mungu, wa jamaa wamesupport sana mpaka kufikia hapa nilipofikia. Lakini ndio nitasema na mama yangu naye kajitahidi, umeona. Hawa jamaa mara ya mwisho hii recover yangu ya nne hii, hao niliambia bwana, chagua kitu kimoja, nikiwa daftari hivi, alafu chumba cha pekee nikafungiwa ndani, kaambia bwana, tunakuacha humu ndani kama nusu saa uandike, ushanifahamu, yani utoe talaka. Nitoe talaka? Tunataka umpe talaka huyo mke uliokuwa naye. Sasa mke uliokuwa naye nimpe talaka vipi? Kama utaendelea kuwa naye umpe talaka, yani hii kama dawa, yani uendelee au ushanifahamu. Chengine kama ukishaandikiwa talaka, chini yake uandike kwamba mimi nina tatizo la akili, nahitaji kupelekwa mental. Pale nikaona kumbe wanataka kweli mimi nifanye recover. Basi haya kweli mimi nikatoa nikaandika bwana, kwamba bwana, kuanzia leo bibie mimi nimekupa tatu, ushanifahamu eh?
Ndio.
Na huku mimi na akili zangu mzima, sihitaji kwenda mentally, ushanifahamu eh? Kwa hiyo nikaandika nikarejesha pale, watu wakatizama wakacheka, kaambia haya bwana, tuendelee. Mimi nimekaa miezi 9 safari hii, miezi 9 kumaliza, nikaamua ushamaliza yetu sie 9, wewe ongeza unaoitaka. Nikapiga mengine 9 yangu mimi
Ndio.
free, umeona, hakuna sijui ni pay sijui no, free. Kwa hiyo nimekaa. Kwa hiyo baadaye tena mimi kana napita kila mjengo, sometimes natoa service, umeona, au ule mjengo uliokuwepo vile vile nakaa. Sometimes kuna vipindi vyetu mle vya feeling session, kuna klasi, umeona, inabidi unawapa materials hiyo, sio watoke pale na tools, ushanifahamu, kwa sababu wazazi wako wanalipa, so unakuja katika zile nyumba alafu unatoka zero, umeona. Na kweli nilikuwa naona wenzangu mnaingia akili yake iko nje, so ndani, yanaona siku mbili siku tatu akishapata shavu, ushanifahamu, kula kula sana, yeye anaona tayari mbavu kapiga push up vyake, anaona tayari ngoja nikauze sura nje, kumbe gogo linamsubiri nje, sikoda linamsubiri, unaona. Unaambua unga kaida yake ukiwa katika zile nyumba za treatment zile, yaani pale kwenye mlango unapiga push up unakusubiri, baki utafikiri wewe unaandaliwa pambano, unafanya mazoezi, lakini yule mpiganaji yuko nje anakusubiri pale, ndo unga ulivyo. Sasa ukiwa soba, ushaona? Yaani wewe uko ndani huko, basi wewe unakusubiri pale, yaani anapiga push up jamaa anakusubiri. Kutoka tu afuatane na wewe.
Sasa kiupande wako labda uliweza kuyahandle vipi maisha ya ndani ya soba wakati tayari umeshazoea maisha ya nje, maisha ya kujidai, maisha ya kuenda unapopataka, maisha ya kula unachokitaka?
Ya, unajua unapotaka kufanya lako kwanza unaambiwa uachane, kuna baadhi ya vitu vipe mgongo. Ndio maana unaona watu wengi wanafanikiwa, unasikia mtu anasoma, lakini tunaona sasa hivi watu wanakuwa mawaziri, maraisi, wabunge, mawakilishi, ushanifahamu, watu wana makazi mazuri mazuri, umeona, kwa sababu zile jitihada na kadili ile kitu tumeona faida yake. Na mimi kwanza nilikuwa na haraka kutoka nje, lakini nikasema no, mimi mara nyingi nakaa miezi yangu miwili mitatu nitakwenda nje afu naharibu narudi. Sasa hivi na deal na hii kitu mpaka nifahamu nini maana hii program na nini najua Hichi nikikiacha faida yake itakuwa hii, ni dili la hichi na hichi na hichi, nitaona faida yake. Kwa hiyo kweli nikasema mimi hapa sasa hivi miezi 9 nilokaa jamaa alonipa na mimi mambo niongeze, mimi nakaa pana. Kwanza nilikuwa sina mpango kutoka nje. Mimi nakaa miezi 3 sijaona nje, huwezi kuamini. Umeona, mpaka wale watu wanashangaa jamaa vipi? Umeona? Alafu nilikuwa napenda majukumu yangu kwa time, sio kuhimizwa. Unajua mtu ukisharudi uhalisi yako unakuwa kwanza watu sio tunaishi, unatakiwa mtu unaishi kujipangilia, sio? Kwa hata na wale wenzetu tuna vile vile wakija pale akiachana na madawa inabidi lazima unatakiwa umbadilishe, ushanifahamu eh? Yale maisha alikuwa anaishi japokuwa ni ngumu, lakini taratibu, kwa sababu kuna watu hata kupika chai hawajui, lakini wanajifundisha mle katika nyumba zile, wanapika chai, anapika mchana, kuna rota inaandikwa pale, watu wawili mtakuwa jikoni, usafi wa mbele wa nyuma, ushanifahamu majukumu ya kuosha vyombo, ushanifahamu kupika. Mimi sijui, unakaa na mtu anajua menya hichi leo utatia hichi, utaanza kutia mbatata, ana improve naye, sio? Lakini kikubwa tunajaribu kumbadilisha mtu kuamka mapema, kufanya majukumu yako, kukoga saa fulani, filling session na klasi saa fulani, yani unaenda kwa time. Mungu ndo mpangaji, la kesho ananijua, lakini wewe mwenyewe tunajua mimi kesho nikiamka na roho ikiwepo, nimeamua kupanga hivi hivi, kama mimi hapa ninavyoishi sasa hivi. Nikiamka najua garden zangu nimetilia maji, usafi wangu na nini, shanifa namsaidia mwenzangu, ya maisha kusaidiana, umeona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navyo tangu nyumbani nitasema. Nashukuru mzazi wangu alikuwa anajitahidi watoto wote wajue kupika, watakwambia utakuwa na maisha yako, utakuwa na mkeo, ataumwa, utamsaidia. Lakini leo unakuta mtoto wa kiume mwenzake anaumwa hata ule uji hajui kupika. Umeona sana kwa ukamsi. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa mafunzo, wakitoka pale wakienda kwenye jamii wapokelewe vizuri na wapate kuna kitu ambacho tofauti kinaonekana kwenye jamii. Lakini na hiyo ndo nasema kwamba watu wengi wana complain, soba gani watu wanakwenda, mtu wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe unajua bwana, ukishaamua no no. Na unaweza kusema kama sasa hivi nishaamua, kumbe kwenye nafsi yako wewe bado. Ushanifahamu eh? Kuamua umeamua wewe, sio mimi. Wewe ndio ushasema umeamua, lakini matokeo yake siku 2 siku 3 nayo tukakaa tukachunguza kitu gani mtu anasimamisha mua, mimi ndo basi sikuti tena, mtu analia. Akishakaa miezi 4 5, akifika nje kule, kumbe mimi mwenyewe nilikuja nikajichunguza, na nilikuwa na tabia mimi basi mimi bwana unga sijui hivi na hivi na hivi, lakini nakwenda nje nakaa miezi 6, ile program ndo tayari shape mgongo, mimi naambiwa naishi kwa miko, mimi sina miko, kwa hiyo tayari najiona ndo tayari mimi, kumbe ndo Masudi. Kwa hiyo mimi lazima unatakiwa kama unaishi kwa miko uendelee na miko. Umeona, sometimes unapita katika zile nyumba unaingia, kuna chumba mle kinaitwa tunaita detox. Umeona? Umeona kuna chumba mle, hichi chumba ukifika siku ya kwanza inabidi lazima maumivu upatie chumba hicho, sio? Kwa hiyo mimi kama nimeenda kutembea lazima kiingie chumba niangalie yupo nani kaja jana au leo. Unamkuta mtu kama ule na miayo machozi, anapata tabu, hata kama kapoa dawa ukimkuta unakumbuka wewe ulivyopata tabu, si? Kwa hiyo unatakiwa, ndio maana ukaambiwa hata mashesi wanapita hospitali kwenda kuombea watu na nini. Kwa hiyo pale huyu ambao jamaa akishakufa naye anajua naye anapata wake up call kama mimi kaburi linasubiri. Kwa hiyo mimi nikipita katika zile nyumba najua hapa mimi nilipitia, si? Na nikisema narejea nitapita tena. Umeona? Na maumivu, kila mtu na maumivu yake. Kuna watu wanaharisha, kuna watu wana miayo sana, machozi sana, umeona? Yeah.
Na kipindi unaenda soba, nilinong'onezwa kule kwamba ulipatiwa uongozi kidogo, ikawa unaongoza wenzako.
Yeah, nilipata uongozi pale, nikawa naongoza wenzangu. Yaani nilikuwa nasimamia nyumba ya kuna house manager ndo sijui Nedi mwenyewe, kwa mimi nikawa msaidizi wake, umeona. Kwa hiyo yeye anaanza kwa na mambo ya nje na ana nyumba nyingine kwa Morogoro. Kwa hiyo mimi ndo kama msimamizi vile vile. Kwa hiyo na nilikuwa sikubali, hakuna kitu kinachonumiza mtu anatoka anarudi karejea.
Da, ilikuwa inaniumiza sana, lakini kitu hicho ambacho unaambiwa hakiwezekani, ushanifahamu, kwa sababu relapse ni choice yako, si choice ya mtu, na huwezi kumforce mtu, kwa sababu wewe mwenyewe kumbuka ulitokea kule. Lakini tafanyaje? Sema bwana, lakini nilikuwa naumia sana, mtu ndo namtengeneza pale, alafu unakaa mitatu minne, unasikia huyo karudi. Mwisho kuna watu walikwambia, hey, wewe uishi ingia toka, umefikiri kila siku utarudi, mara kesho kutwa kwenye mguu huna, naambia maneno kama haya. Alafu kumbe vile vitu kama vile wale watangulizi wetu walikuwa wanasema, wanakwambia usipendelee kumwambia mtu kama una laana. Kuna mtu kweli anaweza kaja hana jicho, umeona, kwa sababu relapse usitegemee kila siku utarudi mzima. Unaweza kurudi ushakatwa sikio, ushaona. Kwa hiyo inakuwa kama laana, si? Kwa hiyo inabidi usimwambie maneno hayo, kwa sababu wale viongozi wana maneno za kukwambia kutokezea kweli yani. Kwa sababu wanaona ile relapse, na relapse ina kichapo. Kila relapse ina kichapo chake, sio? Kama unavyoona homa hiyo, unaomba kuna homa safari da, homa imenipiga homa kali sana mpaka kufika kupigwa drip tofauti miaka yote, basi na relapse ndio hivyo hivyo. Unaweza ukakutana na kiama ukapigwa na kijiji kizima ukashtukizia uko soba, maumivu ya unga na kuna madonda, ushanifahamu. Kwa hiyo nayo ile ndio relapse hiyo na kichapo chake.
Kwenye kusimamia siku zote kuna changamoto zake, labda kiupande wako unawasimamia wenzako pale, kila siku wanaingia wengine wapya, wale ambao washamaliza wanatoka, labda kulikuwa na changamoto gani ama kuna sintofahamu gani ambazo zilikuwa zinajitokeza kiupande wako zinakukabili?
Zinatokezea kwa sababu unakutana na watu maisha yao yanakuwa tofauti kama watu wengine. Mtu anatoka huko kuna pesa, yani anavuta unga bado anajeuri, ushaona, analeta mlenda na nyumba wiki wiki mbili anajeuri bado ana mafuta, anafanya vile anavyotaka yeye, yani anataka kuwapangia nyinyi, ushanifahamu. Kwa hiyo kuna changamoto zinatokezea sana. Kwa hiyo unatakiwa pale mtu uwe makini sana, alafu ule mwingeinge asije kaondoka, ushaona, kwa sababu unajua ile si akili yake, ni unga tu ule unamuita, ushanifahamu eh? Kwa sababu yale mafuta yake yote kama angekuwa anaelewa kama hana mpango yuko pale, anatakiwa deal na kile alichokifuata, ushanifahamu. Lakini unga unachukua nafasi kubwa sana, yani unajua huyu jamaa ana pesa kwao, lakini ngojea unga unajua unajitengeneza, umeona, ngojea hapa nitatumia nafasi hii, mafuta aliyokuwa nayo ya hela, kwa hiyo hapa mimi nitamsababisha hichi hichi hichi, alafu namtoa na nyumba akavute, umeona. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutumie akili sana, tucheze na hisia zako, ushanifahamu, kwa sababu tukikukosa una siku kidogo, kwa hiyo ndio hiyo baadaye wazee watuona sisi hatuna mpango, hatusaidii, ushanifahamu. Na sisi wale wenzetu unapoingia ndani ya majumba akili inakuwa tofauti na wewe ambao una muda mrefu, kwa sababu nitasema kuanzia mitatu ni midogo sana, kwa sababu mimi nasema mtu katengeza bodi tu lakini akili inachelewa, umeona. Mimi mbona mpaka leo hapo na muda mrefu, lakini ile hasira nazidi kujibalance sana, zinakuja sometimes, kwa sababu mimi before nilikuwa na hasira, na hasira yangu nilikuja nigundua brother yangu watu alipiga jamaa alimpiga injection, alimtilia chokaa. Kwa hiyo tangu siku ile mimi nika kama mnyama, si maana nilienda ile sehemu ya tukio, alafu nikaona askari kama walikuwa wanasubiri mambo yale makaratasi, sijui upelelezi, mimi sielewi upelelezi huo gani, mimi na hasira huyo jamaa atafutwe na nini, ushaona. Kwa hiyo ni kama siku ile nilichanganyikiwa, kwa hiyo ile ikawa imezalisha ile hasira, umeona. Lakini sasa hivi taratibu, baada ya muda najihisi nakuwa fresh. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa hasira isizidi mpaka, furaha isizidi mpaka, umeona. Na mimi naishi kwa miko, hata masuala ya madawa haya unaambiwa unatakiwa uishi hivyo. Kwa hiyo vile vile mimi naishi kwa program, naweza kusema maana maisha yangu nimeamua, kuna baadhi ya maeneo nimeyapa mgongo, watu hawanioni, ushanifahamu eh? Ya, watu hawajui naishi vipi, ushanifahamu. Na maisha yangu moja ambayo najua mwenyewe na namshukuru Mungu ananijalia naishi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.